Karibu katika siku 40 za maombi. Tunakukaribisha tena kama mwanafamilia wa Trust and Obey Media. Kuna swali moja ambalo tunajiuliza siku ya leo. Kwa nini katika ombi la mwisho ambalo Yesu alilitoa wakati anapoishi pamoja na wanafunzi wake, akawafundisha, akaomba ili wawe katika umoja? Hili ndilo swali kubwa ambalo tunaenda kujifunza. Baada ya kuishi pamoja na wanafunzi wake siku nyingi, baada ya kuchangia nao mambo mengi, lakini ombi lake la mwisho anasema lazima waishi katika umoja ili ulimwengu umjue kwamba Mungu alimtuma. Ili dunia ijue kwamba Mungu alimtuma, lazima waishi katika umoja. Kwa nini? Katika fundisho la leo tunaenda kugundua majibu kwa swali hili, na fundisho hili linatujia na kinachosema mioyo inayoungana. Mioyo inayoungana. Kuna historia nyingi ambazo zimepitika katika maisha. Kama historia moja, nilipokuwa mtoto nilikuwa nikipenda kufuata filamu nyingi ambazo watu wanaishi katika familia, ambao wanapenda kuishi katika umoja, wale ambao baba na mama na watoto wanachangia pamoja. Na kuna muda nilikuwa nikiwaona wanaenda kwenye holiday na kwenda kutembea huko mbali. Na baada ya siku nyingi nilikuja nikagundua ya kwamba akumbe zile maisha za familia ambazo zinaonekana katika filamu ilikuwa ni take two ya maisha kihalisia. Ni namna vile walikuwa wakijifunza, wanafanya mazoezi ili waweze kuishi katika familia. Nikagundua ya kwamba familia za kweli hata kama zinaweza zikapendeza, zinaishi zinapokuwa na vidonda vya mahusiano, zinaishi zinapokuwa na vidonda vya kutokusikilizana, zinaishi katika vidonda. Lakini ukitazama, hata kama familia zinagongana, baba wanagongana na watoto, mama wanagongana na, lakini utaenda elewa ya kwamba wanafurahia pia kuishi pamoja. Mmoja wao akienda safari atapenda arudi mapema ili aweze kukutana na wenzake. Ni jambo gani linalotokea moyoni ili mtu atafute kuishi na wenzake, ijapokuwa hata anapoishi nao kunaonekana vitu ambavyo haviendeki kama vidonda vya moyo na mambo mengine? Majibu ni katika fundisho la leo, mioyo inayoungana. Fundisho la leo linaanzia katika kitabu cha Yohana 17 shairi la 20 mpaka 23. Katika fundisho hili Yesu anaomba. Hii ni ombi ambayo Yesu anaiombea wanafunzi wake. Anasema, ninaomba sio kwamba kwa hawa tu, siombi kwa hawa tu, lakini ninaombea wote watakaoniamini na watakaoamini neno langu, ili wote wawe mmoja, ili dunia iweze kutambua kwamba Bwana alinituma. Mnajua nina tafsiri hapa ni Kifaransa kwa Swahili, ni kusema ni ombi la Bwana Yesu anaposema siwaombee hawa tu, lakini ninaombea wote watakaoniamini. Maana yake watakaokubali kuwa wanafunzi wangu, siombee tu hawa wanafunzi. Na anasema ya kwamba anaomba lile ombi ili wawe katika umoja, na umoja huu ndio utaacha wanatambua kwamba ni Bwana aliyemtuma. Malengo makuu katika kazi ya utume wa Yesu Kristo. Tuelewe ya kwamba Mungu aliumba mwanadamu ili aweze kuishi katika umoja. Lengo kubwa na zawadi ambayo Mungu alijua kwamba lazima mwanadamu atekeleze katika maisha yake ni kuishi katika umoja. Utaona ya kwamba kupishana kwa maneno na kupishana kwa tabia na kupishana kwa mwenendo ilisababisha dunia iingie katika dhambi. Wakati Eva alipomwacha Adamu, dhambi ikaingia. Ukitazama katika umoja wa mbinguni, kama kazi inaendeka, Roho Mtakatifu, Baba, Mwana wanapotumika katika umoja, ndio uungu unapata sura, sababu umoja ni kiini kia kazi nzuri. Tutajiuliza katika fundisho la leo, kwa nini Yesu anakusudia watu waishi katika umoja? Fundisho linasema ya kwamba Yesu anasema watakapofikia hatua ya kuishi katika umoja, hapo ndipo dunia itaamini ya kwamba Mungu alimtuma.
Kwamba Baba alimtuma. Inamaanisha ya kwamba kutekeleza kazi ya Yesu, Yesu alikuja duniani na malengo ya kutekeleza kazi yake. Anasema kazi yangu itakapofikia kwa kuweza kuunganisha dunia na watu waishi katika umoja, hapo watajua kwamba Bwana alinituma. Inamaanisha ya kwamba ikiwa Yesu alikusudia kuomba ombi kama hili la umoja, inaonekana kwamba umoja si jambo rahisi la kutekeleza katika jumuiya, katika jamii, katika dunia tunaoishi leo. Na ukitazama vizuri, miongoni ya vitu ambavyo shetani anavigombanisha leo ni umoja. Na miongoni ya vitu ambavyo anapigana navyo kila siku ni umoja. Anataka watu wasiishi katika umoja kwa sababu anajua akisambaza umoja, jina la Bwana halitainulia, utukufu wake hautaonekana, na Mungu yeye mwenyewe hataonekana katika mahusiano yetu. Mungu alituumba ili tuweze kuishi umoja. Ndugu yangu katika Yesu, ndugu yangu katika Bwana, ninakualika uweze kuwa makini na kusikiliza yale ambayo Bwana anataka tuweze kujifunza katika siku ya leo. Unaposoma Biblia katika kitabu cha Mwanzo 2:18 inasema si vema mtu awe peke yake. Inatuonesha ya kwamba Bwana Mungu alimuumba mwanadamu ili aweze kuishi katika mahusiano, kuishi pamoja na wengine, aweze kuunganisha moyo wake na wa wengine. Tunapozungumzia mahusiano, mwanadamu anaishi katika namna tatu ya mahusiano. Mahusiano ya kwanza ni kuishi katika umoja na yeye mwenyewe. Mnajua kuna wakati mtu anaweza akaishi lakini yeye mwenyewe anajidhuru, ni kusema moyo wake hauendane na vitendo vyake. Mahusiano ya pili ni wakati mwanadamu anapoishi katika mahusiano na wanaomzunguka. Kuna mtu ambaye hana uwezo wa kuishi katika jamii, anapoingia katika makundi analeta mvurugo. Kuna mahusiano ya tatu ni mahusiano pamoja na Mungu. Mungu anataka tuishi katika mahusiano pamoja naye. Zile namna za mahusiano tunapoweza kuzitekeleza katika maisha yetu, hapo ndipo tumetekeleza umoja ambao Yesu anautaja. Na hapo wanatuonesha ya kwamba wakati wanasema tuniishi katika umoja, ni kuweza kuelewa vitu ambavyo vinaweza vikatokea kama maneno yanayoumiza, kama kutokuelewana, kama kukatishwa tamaa, kama kukata kitumaini. Vile vyote vinaonekana wakati watu wanaishi pamoja, lakini uwezo wa kuweza kuvuka vile vyote vidonda vya moyo vinavyotokana na mahusiano, ni kusema magonjwa ya mahusiano, hapo ndipo wanaita watu wameishi katika umoja. Jiulize swali, je, unaishi katika umoja? Na kama kweli unadhani unaishi katika umoja, unaishi katika umoja na nani? Umeishi katika umoja na wewe mwenyewe? Je, umeishi katika umoja pamoja na wale wanaokuzunguka? Ama umeweza kuishi katika umoja pamoja na Mungu? Tuelewe ya kwamba alisema tuishi katika umoja, na miongoni ya hiyo kuonesha ya kwamba aliongea umoja wa sisi wenyewe. Wewe unaishi katika mahusiano na wewe mwenyewe. Alisema tuweze kuishi katika umoja. Jambo la pili akasema kuishi na wengine, kuona kwamba wanafunzi wake wataweza kuishi na watu wengine, na baadaye akaleta ahadi ya Roho Mtakatifu kwamba Roho Mtakatifu ataishi pamoja nasi. Maana yake tuishi katika umoja pamoja na Mungu. Na hapo ndipo tunapata ahadi. Miongoni ahadi kubwa ambazo Mungu alizitoa, kuna ahadi ya kuishi katika umoja. Na anapoonesha kuishi katika umoja, anazungumzia dimension zote za kuishi katika umoja. Wakati wanadamu wanapoishi katika umoja, ukisoma kitabu cha Mathayo sura yake ni ya 18 shairi la 12, Biblia inasema ya kwamba wakati wanadamu wanaishi katika umoja, unapoishi pamoja na wenzako, mnakusanyika pamoja katika malengo mamoja, hapo ndipo uwepo wa Mungu unaonekana. Biblia inasema ya kwamba pahali watu wawili watatu watakaa kwa jina la Yesu, maana yake umoja unatokana na mawazo yanayoelekea Yesu.
Wakati mnapokaa mawazo yenu hayaelekee Yesu, muelewe ya kwamba mmetoboa pahali pabaya na mnaingiza mvurugo katikati ya wanadamu. Lakini mnapokubali kukaa na mawazo yenu, vitu ambavyo mtavitenga, mambo yote mtakayofikiria yanalenga kumwinua Yesu, mjue ya kwamba umoja utawezekana. Umoja ambao Yesu aliuomba ni ule umoja unaopatikana katika kitabu cha Yohana 17. Mbele Yesu afariki, alizungumza na Baba yake maombi ambayo anazungumza katika maneno haya. Anasema, ili wote wawe katika umoja kama wewe na Baba na mimi tunavyoishi katika umoja. Ukisoma kitabu hiki unaona ya kwamba Yesu anazungumzia umoja wa uungu ili umoja huu uweze kuonekana katika mahusiano ya wanadamu. Na tukiweza kuishi katika umoja huu ambao unatoka katika umoja wa uungu na unatambuka mpaka katika umoja wa mahusiano ya wanadamu, tutakuwa tukitekeleza mipango ya Mungu katika maisha yetu. Ninajua ya kwamba kwa kweli unakusudia uweze kuishi katika umoja. Pengine unajiuliza maswali, kwa nini sieleweki katika jamii? Jiulize, pengine wale ambao unaishi nao ndio wana shida, ama wewe ndiye una shida. Na ikiwa kila kundi unayoingia ndani haueleweki na hauwezi kuishi na wengine, maana yako katika tabia yako muna chemchemi ya vitu ambavyo vinaweza vikiacha usiweze kuishi na wengine. Jiulize, kwa nini hauishi katika umoja na wengine? Pahali pote unapofika ni kubomoa makundi. Jiulize swali hili. Tuelewe ya kwamba kanisa ambayo Yesu alitaka aitengeneze duniani ni kanisa inayojifunza kuishi katika umoja. Ndiyo maana hakuna kazi ambayo itawezekana kwa niaba ya Yesu ikiwa hatujatekeleza umoja katika maisha yetu. Lakini tukiweza kutengeneza mazingira ya umoja, mazingira haya ya umoja yataacha tuweze kutenda kazi. Watu wengi wanapoishi katika umoja na kutenda kazi katika umoja, mambo yanaendeka na wanatenda mambo makubwa. Mpango huu ya One Voice, sauti moja, One Voice 27 inamaanisha ya kwamba tutatangaza jina la Yesu kama sauti moja. Tutaunganisha mioyo yetu kama moyo mmoja unaofikiria mambo ya Yesu, na mambo yatatendeka katika dunia. Watoto, vijana, watu wazima na wale ambao wanaingia katika mambo ya kufanya muziki, hata wale ambao wanatenda kazi za mikono, hata walimu, hata wale ambao wanaenda kuwaona wagonjwa, sisi sote tuinuke na sauti moja, madiakoni na wengine wote tujiunge pamoja kwa kufikiria Yesu, tujiunge pamoja kwa kutamka maneno ya Yesu, tujiunge pamoja kwa kutekeleza mission ya Yesu. Huo ndio umoja ambao Yesu alitafuta. Mungu anataka tuishi katika umoja. Wewe ukikuja na mambo yako na mimi na mambo yangu, tutaharibu mpango wa Yesu. Mungu akusaidie sana. Mungu anisaidie ili niweze kutekeleza mpango wa umoja katika maisha na niweze kutenda kazi ya Mungu kufuatana na wingi wa fadhili zake katika jina la Yesu. Amina.